Kwa jina anaitwa Kim, mimi ni cinematographer na director wa CEBS Film. Tunapatikana Dodoma, Meliwa, msikiti wa Kijani. Hii ndio location. Karibu kujifunza, karibu kujifunza pamoja nasi. Karibu kwenye darasa.
Mimi binadamu sina tofauti na kompyuta. Tofauti yetu ipo sehemu kubwa sana, lakini katika operation za kila siku hatuna tofauti. Kompyuta inafanya kazi ngapi? Kompyuta ina input data, ina process data, ina deliver output. Yani ile mashine ndio imetengenezwa kufanya mambo haya. Unaingiza data, unaiprocess, afu unatoa output. Ubongo wa mwanadamu unafanya kazi the same way. Unaingiza taarifa, njia za kuingiza taarifa ni nyingi, njia za kuingiza taarifa kwenye kompyuta ni nyingi, kuna keyboard, kuna mouse, kuna internet. Hizo zote ndio njia za kuingiza taarifa kwenye kompyuta. Vile vile njia za kuingiza taarifa kwenye akili yako ili uweze kuprocess na udeliver output inayotakiwa. Njia za kuingiza taarifa ziko nyingi. Kuna macho ambayo saizi yananiona, kuna masikio ambayo saizi yananisikia, una mikono ambayo sasa hivi unaweza kukamata kitu chochote, unaweza ukashika keyboard uanze kuandika script yako. Binadamu tunaingiza taarifa na tunaziprocess na tuna deliver output. Kwa mfano mdogo, kwa mfano kama kuna mtu kamuona mke wako ana cheat somewhere, anachokuletea ni nini? Taarifa. Unaipokea kwa kutumia njia gani? Masikio. Ukishapokea kwa njia ya masikio unafanyaje? Una process. Una process kichwani. Ukisha process kichwani, una deliver output. Unafikiria ni nini ufanye? Uende ukapige risasi pa pa, ukae nyumbani ulie, oh, true love it hurts me. That's how human beings operate. Binadamu wote wanafanya kazi katika mfumo huu. Hata stories zinafanya kazi katika mfumo huu. Hakuna kitu kinachotokea tu from nowhere. Kila kitu kinatokea kwa sababu na kinasababisha sababu. Kwa sababu moja inasababisha sababu nyingine. Ni kama kwenye story unasema jamaa alikuwa amekaa bila ajira muda mrefu. Siku hiyo alipata ajira akafurahi sana. Mwisho wa mwezi umefika, kwa mara ya kwanza anaingiza kibunda kwenye akaunti yake. Akaona ngoja akajipongeze kwa kwenda kunywa pombe. Mara nyingi sana alikuwa akipita barabarani kipindi uchumi umekata, alikuwa anatamani kukaa baa moja hivi. Ile baa ilikuwa na wahudumu wamenyoka, watu wanafurahi wanacheka muda wote. Bwana akaenda pale kunywa pombe. Alipokunywa pombe, pombe ilipoingia kichwani ika process information. Furaha ikazidi, furaha ilivyozidi akajikuta anamiliki dunia. Kujikuta anamiliki dunia, akaingia kwenye ugomvi. Ugomvi ukampelekea kutumia hasira ambazo hakuweza kujizuia. Akampiga na chupa kichwani mtu. Chupa ilikuwa ni ya Jägermeister. Chupa ikakataa kupasuka, kilichopasuka ni kichwa. Polisi wako miguuni kwenye karandinga. Mahakamani hataki kujibu chochote kwa sababu mahakama ina uwezo wa kusikiliza hiyo kesi. Isanga, ruti ya maisha yake imeanza upya, lakini sasa hivi anatakiwa learn to live good in jail. That's how cause and effect works. Therefore, story is a, yani unataka kusema story ni namna ambavyo unaeleza tukio ambalo limemkuta mtu na lilimzuru kwa kiasi gani na nini kilikuwa mwisho wake.
Will soon come to an end. Now, I'm not here to preach to you about this. I'm here to let you know that there are things that are going on around you right now that are far greater than your complaining. You complaining about so much, but yet you show no action. If you could trade places with someone right now, and the person that you are trading places with may have it just a little bit tougher Than you have it going on in your life right now. So many people are suffering from so many things in this world at this moment. But yet you're complaining. So many people in this world right now wish they could trade places with you. But yet you're still complaining. You don't have that right to just give up.